Sasa Kidege, nisikilize, nataka nikuagize.
Hebu samahani kwanza sister, mara moja kabla hujaniagiza, mimi leo nilikuwa nina mawazo. Unajua jana hapo jana niliamka ukawa unafuafua, nikaona nitamwambia baadaye, nikasahau. Ila sasa hapa leo nimeona tu ngoja nikwambie. Mimi nilikuwa nina mawazo ni ya hela. Haya mawazo kama tutayapata kwa misingi na utaratibu, tunapiga hela tunahama. Si unaona kila siku mimi nakaa kwako hapo nafikiri eti mimi napenda. Hapana, sasa hii mchongo ni wa hela, tunahama hapa tunaenda nyumba yetu sisi ya kwetu. Nisiongee sana, mchongo wenyewe uko hivi. Unaona haya maji ya DAWASA? Haya ya DAWASA haya ambayo watu wanakinga mabombani. Sasa mimi wazo ilikuwa ni hivi. Sisi tukatengeneze tanki letu kubwa kwa fundi anatuchongea la kwetu. Alafu tunanyonya haya maji ya DAWASA yote. Yaani kwenye vyanzo wanakotokea mabombani tunanyonya yote tunaweka kwenye hilo tanki. Alafu hilo tanki sisi tunalificha. Unaona? Tukishalificha si watu watakuwa na shida ya maji. Alafu sisi lile tanki tunalificha kwa sababu serikali wataanza kutafuta maji yameenda wapi. Kwa watu hatuwezi tukajionyesha haraka haraka, sitakuwa kesi. Kwa hiyo tunasubiri ile kesi zimezime. Alafu watu wakishakuwa na shida ya maji sana tunajitokeza. Tunamfuata hata mtu yoyote, tunafika tunamwambia kwamba kuna maji sehemu fulani hapo lakini yanauzwa. Sasa mtu yule ataenda kuambia wengine kwamba kuna sehemu maji yanauzwa. Kwa hiyo sisi lile tanki kisirisiri hatulitoi hadharani. Unakuwa tu labda kama ni mimi au wewe unaingia ndani, kama ni ndoo moja tunauza buku, si maji ya shida. Haya, tunaukinga unamletea nje. Wakija watu 100 kwa bukubuku ni shilingi ngapi? 100,000. Wakija watu 1,000 milioni 1. Lazima waje watu wengi kwa sababu maji si hakuna, tumeshanyonya yote sisi. Wewe unaonaje hiyo?
Kwa hiyo hilo tanki utalitengenezea wapi na